Ina sound poa kutokea 255 Tanzania na kutokea 254 Kenya. Tanasha Donna leo amerudi na kitu ambacho mimi naamini ukikaa vizuri kitakujenga, lakini ukichukulia hizi poa, kwa sababu ni maisha yako pia. Lakini pia mara nyingi nimekuwa nikitamani kuona unakuwa serious na hizi michongo ambazo ndugu zetu waliofanikiwa kwenye maisha ambayo sisi tunayaishi wote duniani wanatusogezea. Unajua, moja kati ya kitu ambacho kinaweza kukujenga wewe ni kuishi vizuri na maneno ambayo watu wamepita nayo. Najua kuna kina dada wengi sana ambao mnatamani kufanya music, mnatamani pia baadaye kuwa kina fulani kwenye jamii. So chukulieni serious sana hizi michongo ambazo wanatuletea hawa ndugu zetu ambao wametutangulia. Mi mara kadhaa huwa ninajaribu kuwasogezeeni hizi mambo ambazo zitawajenga bwana. Moja kati ya kitu ambacho pia Tanasha Donna ametuachana nacho leo, na mimi nimeona ni poa kama nikikusogezea sehemu yoyote ambapo upo, enda kama utachukulia serious basi unaweza ukakaa na kipeni chako fulani hivi ama kinotebook na ukaandika maneno, mwisho wa siku yatakujenga. Na kama unafuatilia vizuri pia Gossip TV yako pendwa, utakuwa si mgeni na kitu ambacho mimi nakizungumza. Kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukikusogezea hizi michongo. Naamini wiki iliyopita pia tulikusogezea kisegment ambacho Zari mwenyewe alihusika na maneno yake pale, na wengi ambao mliyapenda. Nilipokea komenti zenu na nikazifanyia kazi pia, ambao mliboreka pia, kwa sababu siku zote wanasemaga kwenye msafara wa mamba kenge huwa hawakosi. So niliishi pia na komenti zenu, lakini wale ambao mlichukulia yale maneno serious pia nilipenda, and wale pia ambao mnayatumia kupitia caption kwenye picha zenu ambazo mnaposti Insta, Facebook, Twitter na mitandao mingine kibao, pia nilipenda. Kila mtu unaweza kuchukulia vile ambavyo unaamini wewe inakusaidia. So unaweza ukatumia haya maneno kama caption kwenye picha zako, status pia kule kunako WhatsApp. Lakini amini the way ambavyo unaamini kwamba una enjoy na watu watapenda caption zako, lakini kuna watu zinawajenga. So what is going on in town sasa hivi niishi na maandishi ya Bibi Donna mwenyewe, ambapo ametuandikia maneno. Mimi napenda kusema yanakuwaga ni maneno mafupi, lakini yana ujumbe mzito ndani yake. Yaani sipendi uchukulie ile ize kwamba jamaa kaongea, lakini napenda uelewe neno na ulichukulie uzito wake kiundani, hili neno ambavyo linakuwa linazungumzika bwana, au vipi? Ndio maana wiki iliyopita naamini nilizungumza pia kwamba jamani, nitaleta neno fupi ambalo amekuja nalo Tanasha Donna kupitia mitikasi ambazo yeye amepitia, lakini natamani usilichukulie neno kama neno, natamani uwe nalo serious. So what is going now sasa hivi ninakuja nalo kama hivyo, ni ujumbe toka kwa mwanamama Tanasha Donna, ameandika yafuatayo, alafu mbele nitakwambia kwa nini kaandika haya maneno. Tupige kazi tuwaze mawazo positive. Sijui tunaelewana. Amesema tupige kazi tuwaze mawazo positive, mbeleni kuzuri. Tupige kazi tuwaze mawazo positive, mbeleni kuzuri. Ebane, moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukiamini sasa hivi, inawezekana upo kwenye michongo yako ambayo imekukatisha tamaa ile mbaya. Inawezekana sasa hivi ndio ile time ambapo wewe unakata tamaa kabisa ya kutokutaka kuendelea kufanya mchongo ambao unaufanyaga siku zote kutokana na mitikasi ambazo zinatokea, disappointing moment ambazo zinatokea. Lakini Donna ameandika hapa, tupige kazi na tuwaze mawazo positive, mbeleni kuzuri. Kwa nini kasema hivi? Tanasha akapitia vitu vingi sana, na moja kati ya kitu ambacho anapambana nacho akiwa kama single mother na muziki wake pia kiujumla, anaelewa nini anachokimaanisha. Kama utafanya kazi na kupunguza kuwaza negative, zile mawazo negative, inaweza ikakusaidia. Mawazo negative ni kwamba unafanya kazi lakini unaendekeza tu kuwaza kwamba hivi itawezekana, hivi bila fulani nitafanya hivi bila nini. Hizo mambo hazitakujenga. Lakini kama utafanya kitu kwa kufikiria kwamba chochote ambacho kinatokea kwangu ni positive. Positive inakuja vipi? Ni pale ambapo unapata hasara lakini unaamini moja ama mawili ambayo umejifunza kwenye ile hasara ambayo umeipata yamekujenga, kwa sababu usitegemee chochote ambacho unakifanya kitakupa faida, na hakunaga kitu ambacho kina faida ya moja kwa moja. Kila lenye faida siku zote huaga lina hasara. So Donna amefunguka kwa kusema hivyo kwamba Fanya kazi, lakini pia chochote ambacho unakifanya ka ukijua kwamba unatakiwa kuwaza positive. So kama utachukulia serious haya maneno basi sawa, tuishi nayo, lakini kama utachukulia ni maneno ya mkosaji, inshallah pia Mwenyezi Mungu akuweke milele, au vipi bwana? Mimi naitwa Samba, tomorrow is another beautiful day. Ciao.